Habari njema kutoka Wadada Center kwa wale wanawake ambao mnahitaji kazi. Kuna aina tatu za nafasi za kazi. Aina ya kwanza tuna nafasi ya 300,000 Dar es Salaam. Hiyo inahitaji mtu ambaye anauelewa, anajitambua, amesomea hizi kazi, ni professional. Anajua kupika vizuri na housekeeping, amesomea, anaweza kufanya vizuri. Usitarajie mtu anataka kulipa 300,000 uende dada ambaye unaweza ukawa sawa na yule anayelipwa 40,000 kima kidogo cha chini cha mshahara wa kazi za nyumbani. Hicho ndio kima cha serikali. Sisi hapa Wadada Center tumejitahidi walau 100,000 watu wanalipwa kima cha chini. Kwa hiyo sasa 300,000 lazima uwe na vitu vya ziada. Okay, kwa hiyo tuna nafasi ya 300,000 kwa Dar es Salaam ya kazi za nyumbani ambazo sio za kutwa. Naomba usikilize vizuri, sio za kutwa, ni za kukaa kwa bosi. Nafasi ya pili iko Dodoma na yenyewe ni nafasi ya kukaa kwa bosi, mshahara ni 150,000, ni kazi za nyumbani. Na yenyewe lazima angalau uwe umefika form 4, unajua vizuri kazi za nyumbani na unafanya usafi vizuri, unapika vizuri. 150,000 sio haba jamani. Na sisi kama Wadada Center tunafurahi sana tunapoona kwamba kuna waajiri wanajitahidi sasa kwenye hizi kazi za nyumbani kuondoka kwenye ile mitazamo ya 20,000, 30,000, 50,000 ambayo tulizoea. Sisi kama Wadada Center tulivyoanza kuweka kiwango cha 100,000, watu wengi sana walikuwa wanahamaki, wanashangaa. Lakini sasa hivi imezoeleka, imekuwa ni kawaida. Na hizo ndio nafasi nyingi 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 tulizonazo. Ukija Wadada Center kama uko tayari kufanya kazi kwa mshahara wa 100,000, kazi za nyumbani, unakaa kwa bosi, unakula kwa bosi, kila kitu, na mshahara wa 100,000 tu juu unapata, bado ni hela nyingi sana kuliko hata yule anayelipwa 200,000 au 300,000, anaenda na kurudi, amepanga nyumba, bado mahitaji mengi, anajitegemea. Wewe unapoenda kwa bosi unalipwa 100,000, sio 100,000. Piga hesabu chakula unachokula, unapolala kama ungekuwa unalipa kodi na mahitaji mengine. Kwa hiyo jamani, karibuni.